Tayari kusikiliza taarifa ya habari.
Msomaji wako ni Dennis Samora, lakini kwanza ni muhtasari wake. Kamati ya maandalizi ya kongamano la kimataifa la Kiswahili linalotarajiwa kufanyika nchini Cuba imekutana nchini humo na kueleza kuridhishwa na maandalizi ya kongamano hilo. Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam imetupilia mbali shauri lililokuwa limefunguliwa na mbunge wa jimbo la Kisesa kupitia Chama cha Mapinduzi Luhaga Mpina. Mahakama nchini Uganda imemhukumu kamanda wa waasi Thomas Kwoyelo kifungo cha miaka 40 kwa makosa ya uhalifu wa kivita. Na katika michezo, Afrika ya ng'ara tuzo za mchezaji bora wa ulimwengu. Habari kamili. Dar es Salaam. Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam imetupilia mbali shauri lililokuwa limefunguliwa na mbunge wa jimbo la Kisesa kupitia Chama cha Mapinduzi Luhaga Mpina dhidi ya waziri wa kilimo, waziri wa fedha, bodi ya sukari Tanzania, kamishna mkuu wa TRA, mwanasheria mkuu wa serikali na makampuni mengine matatu ya kibinafsi. Maamuzi hayo ya mahakama yametolewa hii leo baada ya mapingamizi yaliyokuwa yamewekwa na upande wa utetezi, upande wa jamhuri na makampuni matatu ya kibinafsi, ambapo moja mapingamizi hayo ni shauri hilo halikupaswa kuletwa mahakamani hapo kama shauri la kikatiba, badala yake mleta maombi angeweza kutafuta njia nyingine ya kuwasilisha shauri hilo. Aidha, mahakama hiyo imesema pingamizi hilo limekubaliwa na mahakama na kutupilia mbali shauri hilo bila kupitia mapingamizi mengine kutokana na utaratibu uliotumika kuleta shauri hilo mahakamani haukuwa sahihi. Maamuzi hayo ya mahakama yanakuja ikiwa ni siku moja tangu mahakama hiyo kutoa maamuzi ya kutupilia mbali shauri lililofunguliwa na Mpina dhidi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri wa Kilimo na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Windhoek. Tanzania imeonyesha umahiri katika masuala ya usimamizi wa maafa nchini kwa kuzingatia mifumo sahihi ya kukabiliana na maafa na matumizi ya teknolojia ya kisasa pamoja na miongozo, kanuni na sheria mbalimbali zinazoongoza katika uratibu wa maafa hayo. Hayo yameelezwa hii leo na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia masuala ya sera, bunge na uratibu, Ummy Nderiananga, wakati akiongea na waandishi wa habari mara baada ya kuhitimishwa kwa mkutano wa 8 wa ngazi ya viongozi kuhusu masuala ya kupunguza athari na maafa. Aidha, waziri Nderiananga ameeleza kuwa uwekezaji mkubwa umefanywa na serikali ya Tanzania hususan katika kuhakikisha teknolojia inavusha taifa katika kukabiliana na maafa, ikiwa ni pamoja na kuanzisha kituo cha ufuatiliaji wa mwenendo wa majanga katika kituo cha taifa cha operesheni na mawasiliano ya dharura. Katika hatua nyingine, amesema moja ya mikakati ambayo Tanzania imejiwekea ni kuhakikisha zaidi ya 80% wa Tanzania wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034. Havana. Kamati ya maandalizi ya kongamano la kimataifa la Kiswahili linalotarajiwa kufanyika nchini Cuba imekutana nchini humo na kueleza kuridhishwa na maandalizi ya kongamano hilo. Kupitia mtandao wake wa Instagram, balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole amesema kamati hiyo imeridhishwa na maandalizi ya mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na malazi, chakula, usafiri wa ndani, idadi ya washiriki na mifumo ya mawasiliano. Kuhusu maandalizi ya kamusi itakayozinduliwa kwenye kongamano hilo, Balozi Polepole amesema uandishi wa kamusi ya Kihispaniola kwenda Kiswahili yenye maneno 1500 umekamilika. Kongamano la kimataifa la Kiswahili linatarajiwa kufanyika jijini Havana mwezi Novemba mwaka huu, ambapo pamoja na mambo mengine, kwa mara ya kwanza utafanyika uzinduzi wa kamusi ya lugha ya Kihispaniola kwenda lugha ya Kiswahili. Kampala. Mahakama nchini Uganda imemhukumu kamanda wa waasi Thomas Kwoyelo kifungo cha miaka 40 kwa makosa ya uhalifu wa kivita. Kamanda Kwoyelo ni kamanda wa kwanza wa kundi la waasi wa LRA. Amepatikana na hatia ya kushiriki katika vitendo vya ukatili dhidi ya raia na uvunjaji wa haki za kibinadamu wakati wa uasi uliodumu kwa miaka kadhaa. Hukumu hii ni moja ya juhudi za serikali ya Uganda kuhakikisha haki kwa waathiriwa wa vita vya waasi ambavyo vimesababisha maafa makubwa na kuathiri jamii nyingi nchini humo.
Kundi la LRA lililoanzishwa mwaka 1987 linatuhumiwa kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu likiwa limeua zaidi ya raia 100,000 na kuwateka nyara maelfu ya watoto. Ankara. Mashambulizi ya droni ya Uturuki yamewaua raia 27 nchini Syria ndani ya saa 24 zilizopita kufuatia shambulizi kubwa dhidi ya kampuni ya ulinzi karibu na Ankara. Hayo yameelezwa na shirika la uangalizi wa haki za kibinadamu la Syria ambalo limeeleza kuwa vikosi vya Uturuki vimezidisha kwa kiasi kikubwa mashambulizi yake ya angani na ardhini kaskazini na mashariki mwa Syria tangu siku ya Alhamisi. Shirika hilo limerekodi jumla mashambulizi 45 ya droni, 4 ya ndege za kivita yaliyoilenga miundombinu ya maji, umeme na vituo vya gesi. Uturuki ilianzisha mashambulizi ya anga dhidi ya wanamgambo wa Kikurdi nchini Iraq na Syria siku ya Jumatano wiki hii, ikiwashutumu kwa mashambulizi lililowaua watu watano katika kampuni ya ulinzi karibu na mji mkuu wa Ankara. Djibouti. Waziri wa mambo ya kigeni wa Uturuki Hakan Fidan anatarajiwa kuelekea Djibouti wiki ijayo kuhudhuria mkutano wa mawaziri wa Uturuki na Afrika. Mawaziri hao watajadili namna ya kuimarisha uhusiano kati ya Ankara na bara la Afrika. Hayo ni kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya taifa la Uturuki. Mmoja wa maafisa wa wizara hiyo ambaye hakutaka kutajwa jina amesema mkutano huo utatathmini mikutano iliyofanyika mwaka 2021 na kujadili zaidi namna ya kuongeza ushirikiano na taifa hilo. Mkutano wa wiki ijayo unatarajiwa kuhudhuria na mataifa 14 huku Uturuki, mwanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO, imekuwa ikiongeza ushawishi wake Afrika katika miaka hivi karibuni na kutoa usaidizi wa kijeshi, kidiplomasia na kusaini mikataba katika sekta mbalimbali na baadhi ya mataifa ya bara la Afrika. Ademola Lookman, winga wa kimataifa wa Nigeria, amegonga vichwa vya habari barani Ulaya na Afrika baada ya kuorodheshwa kama mmoja wa wachezaji 30 walioteuliwa kuwania tuzo ya mchezaji bora wa ulimwengu Ballon d'Or. Mshindi wa tuzo hiyo ya mwanasoka bora zaidi ulimwenguni atatangazwa jijini Paris siku ya Jumatatu. Kuchaguliwa kwa Lookman kuwa Mwafrika pekee kwenye orodha hiyo kumeongeza uzito katika mafanikio yake ya soka. Mwisho wa taarifa ya habari. Punde ni nasaha za mwalimu. Jina langu ni Dennis Samora.
Vipindi kama hivi vya uchaguzi, watu wanatafuta kura, ni vizuri kukumbushana hivi, kwa sababu tuna vyama na tuna viongozi, na hii si hapa tu wazee, msije mkadhani hapa tu, kwingi tu duniani wako viongozi wakishindwa kupata sifa, kupata kura kwa sera, kwa kusimama, wananchi tuchagueni, kwa sababu mkisha kutuchagua sisi tutafanya mambo kadhaa kadhaa kadhaa, hoja, na wananchi wakawasikiliza vizuri kwa makini, wakaona naam, hawa wanafaa. Wanaposhindwa hivyo, wanatumia njia mbalimbali, na moja inaweza ikawa ukabila na nyingine inaweza ikawa dini.
Ewe mwananchi, kupiga kura ni haki yako. Pinga ubaguzi, jiandikishe kupiga kura kwa maendeleo ya taifa.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na RadioSAUTFm.